Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa pamoja na mwanadada Wema Sepetu.
Yep. Wema Isaac Sepetu.
Hivi Team Zari si ndaga wanamkorofisha mpaka mwanadada Wema ana panic eh?
Ya kabisa, lakini huwa hakana makuu na mtu. Hata ujumbe wake anasema kwamba mimi nimewakosea hivi, mbona mimi nikiamua kutulia nakaga tu kimya, lakini nyinyi ndo mnanianza. Mimi nakuwa nipo kimya, lakini nashangaa mtu from nowhere anakuja kwamba Wema siku hivi na hivi. Kwani kuna siku nishawahi kuja kuwaomba pesa nikamwambia jamani, naombeni mnichangie hata 2000 nini.
Kanasema hivyo.
Kwa maisha kuna siku nisha kutoka ni au natembea uchi nazalilisha maisha yangu, mnaniandama ya nini? Kwa hiyo kanaumia sana kwa mtu wanakuwa wanakataa, anasema kwamba light kama kanasema kwamba light kama isingekuwa ile Wema app pamoja na Insta yake angejiondoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii akabaki na maisha ya kawaida. Lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo anaviendesha, kwa ndio maana jikuta mnakuwa mnamuona. Lakini amefikia point ya kusema kwamba yeye mitandao ya kijamii bwana angejitoa kabisa rasmi, akasema mimi naachana kusema mambo ya mtandao, natulia kabisa, naanza kufanya hata kilimo cha nyanya chungu huko mapolini, maisha mengine endelee.
Uigizaji je?
Labda tu mngeona kwenye mambo ya tamthilia, lakini kumuona mtandaoni, unajua watu wanakuwa na mataki mtandaoni. Akiposti picha Instagram watu wanamwandama. Oh, yuko Coco Beach, wenzako wako Dubai kina Irene Uwoya, wako si Zanzibar, wakina Msa mpaka kwenda K, lakini huko Coco Beach. Ay, mtoto watu anajisikia vibaya, anaumia sana.
Da.
Kwa sasa hivi ameshakaribishwa kwenye familia ya TMM. Too much money.
We nasikia bwana mamia huko bwana.
Ya, sasa si ndio watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto asiwe na hali ngumu sana kwa sababu Wema naye yuko kule afu na Jokate Mheshimiwa DC yuko kule. Kwa hiyo manake yeye tena kaachwa.
Hamisa.
Hamisa Mobetto yuko kivyake vyake. Maisha yes, na yuko namuona siku hizi naye anavaga sana kofia za too much money.
Hadisi naye yuko pale. Wewe?
Lakini na watu wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda tukaona ndoa muda sio mrefu. Ni jambo la heri.
Yeah.
Hatuwezi tukasema kwamba ni kitu cha ni jambo la heri sana.
Hivi umesha hapa together hiyo? Ya ndoa hiyo.
Ya ile si yani ile si ile za chini chini ile, sio unajua zinasikika lakini
Tunakuja tuwape nzima nzima kama ilivyo.
yep.
E bwana, hapa Zari Nation bwana wameweza kuchekelea sana issue nzima ya Wema Sepetu naye kwenda kule.
Yep.
Wameposti hapa ujumbe alioandika Aristote wa kumtambulisha Wema Sepetu kwamba sasa ni mwanafamilia wa Too Much Money kwa kuandika kwamba usajili mpya ndani ya Too Much Money. Anasema huyu ndio star nambari moja ndugu yangu. Anasema Fred Vunjabei, watu broko wakitaka watu microwave. Aristote Wema Sepetu Tanzania ni sweetheart, mtoto laini kama anaishi kwenye hot pot.
Wakati juzi kati alikuwa anampondea kabisa kutokea naishi kwenye hotpot.
Leo anasema ni mtoto laini kama anaishi kwenye hot pot.
Ni hatari sana Aristote.
Anasema Fred Vunjabei, watu broko wakitaka watu microwave.
Anasema Beto.
Hisa alisema Hamisa Mobetto hii.
Aliwaambia kwamba nimechoka kwa block. Kinachofuata ni kwa microwave tu.
Kuwachoma moto.
Na kuwakausha mtanyoka.
Sasa Team Zari hapo akaja akasema hey, hey, kumekucha, bongo ni raha sana.
Bongo zihami. Kwamba mambo ni hatari sana. Sasa hivi mambo ni bulbul kwa upande wa pili. Hamisa kashapigwa chini, Wema Sepetu kaingizwa too much money kwa matajiri TMM.
Wanasema kwamba ila huyu mkinga mwenzangu kawachakaza bla. Anasema mkinga mshamba wa mademu huyu.
Kwa maana yake hata na yeye Wema Sepetu wanahisi labda atakuwa anatoka na sio kama ni masuala ya kibiashara.
Sijui.
Unaweza kawa hata amechukua kule au anatangaza hata na kofia za too much money nini.
Huyu anasema kwamba yani anatapatapa sana. Kwa sababu kwamba mshamba kinoma anatuaibisha. Mi kuna saa naona aibu kwa sababu kwamba wanawake ndo tunajichoresha kwake. Wanahisi Wema Sepetu ameenda kimapenzi eti?
Wanahisi hivyo ya, wanahisi hivyo. Lakini ghafla hivi jamani, sometimes watu wanasema watu huwa wanawahi sana kushadadia wewe kabisa.
Hamna bwana. Kutabiri mambo yasiyokuwa ya kweli. Haya ndio tunasemaga sisi wana.
Una overtake basi mbele ikikukwangua tumechonga kibiashara nini tu kama vile, na sio hayo unayofikiria nyie.
Uyasa kwamba dongo la yule mwenye gundu. Dongo la yule mwenye gundu.
Aristote.
Kwa sababu kwamba sasa hivi na yeye atasema kafungua duka Kariakoo.
Hamisa.
Wema.
Okay.
Kwamba sasa hivi na yeye tu atasema afungua duka Kariakoo.
Mfunguo Kariakoo. Jamani, kwa hiyo mwaga kana ga mambo hayo kenyewe, akana kama ya shofu. Kastaarabu kenza kenyewe yani akana makuu, kako fresh kabisa. Lakini ndio hivyo.
Kwa sababu kwamba ndio itajulikana maana kafirisika. Anasema anamiliki mapishi tu.
Wema Sepetu. Jamani, ana kazi kama kashaishiwa kila kitu sasa hivi. Ni kipindi tu cha Cook with Wema ndo anachokimiliki, vingine vyote hakuna kitu.
Huyu mwingine anasema kwamba anacheka lakini naogopa.
Anataka mcheke nini Hamisa? Nani Wema?
Anasema kwamba anasema kwa broko watu baadhi ya watu sio anasema kwamba kwa broko baadhi ya watu haitoshi. Anasema nataka kuwa microwave kabisa. Kwa sababu kwamba dongo la Pugiro jamani, Aristote katuma. Huyu mwingine anasema kwamba anasema you know kwamba unajua bwana Aristote ni rafiki wa Papa, yani Diamond Platnumz, lakini vile vile ni rafiki wa Fred Vunjabei.
Okay.
Anasema Vunjabei alikuwa na date na Hamisa. Sasa Aristote bwana akawa anamuonesha Wema kwamba anasemaje? Kwamba Fred Vunjabei akawa na date na Hamisa. Aristote akataka kumuonesha Wema kwamba yeye ni bora kuliko Hamisa. Unasema kwamba Vunjabei kaalikwa katika kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Chawa naye kaposti picha anataka tusibashiri nani anapika naye Jumatano hii.
Kwamba Fred Vunjabei ndo kaalikwa.
Kwamba Fred Vunjabei kaalikwa katika kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Anasema Chawa naye kaposti picha anataka tusibashiri nani anapika naye Jumatano hii.
Kwa manake ni kipindi yani.
Labda umeingia saa kwamba amesajiliwa kama mwimbaji au nani?
Huenda. Mtu wa fashion.
Kwa sababu kwamba mimi sihami ila nampenda sana Wema. Umeingia sawa kwamba stupid kabisa, anajifanya anajua kwamba anajifanya anajua wakati ajui kitu. Mwingine anasema kwamba sisi tunajua Aristote wewe ni rafiki wa Irene Uwoya namba 1. Sasa hivi unavunga unamshabikia kweli kweli Wema Sepetu.
Wema Sepetu anabadilika kila siku.
Machawa siku zote hawaeleweki. Ndio anasema usimwamini chawa.
Yani leo yupo huku, kesho ataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Aristote sasa hivi kuwa kwa Wema Sepetu sio kesi.
Yaani yuko popote.
Yani unajua kipindi kile alipokuwa anasema kwamba Wema Sepetu kaishiwa, hana nyimbo, simu haziti. Alikuwa anampona sana, lakini mwisho wa siku akaja kuonekana kwenye kipindi cha Cook with Wema, akapika, wakapiga mastori, lakini tena sasa hivi amerudi, ushikaji umerudi kama zamani.
Sasa kwamba yani huyo bwana ndio maana afanikiwe. Kisa tu Joketi yupo na Vunjabei na yeye kajisogeza. Kwa sababu kwamba huyu jamaa, kwamba huyu jamani alishawahi kusema hamfahamu Fred Vunjabei. Sasa imekuwaje damani? Anasema dunia duara, njani mbaya mno.
Na Wema Sepetu simjui.
Alishawahi kusema hamfahamu.
Mastaa yani ukijikuta yeye ni mkubwa, Tanzania mastaa wetu wasema ndo nani?
Kawaida. Fred.
Umfahamu Fred Vunjabei, anasikia ndo kutoka na Hamisa Mobetto.
Hamna.
Hapana. Unajua madada wanakuwa na madada makaka wengi, mimi simfahamu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.